Hello my darlings, karibuni sana kwenye darasa letu la urembo. Leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kuslay siku ya Valentine au unaenda kwenye any date. So naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kutokelezea na hii amazing afro kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nywele ambayo tunaenda kutumia rasta ya Jelly Curls kutoka kampuni ya Darling na rangi ni namba 133 kama ambavyo unaiona. Hii rasta ina hivyo mawimbi, ipo kama imekaa kama passion twist spring, but unaweza ukaisuka vyovyote ambavyo unataka. Unaweza ukaisuka kama ilivyo na unaweza ukaisuka njia mbili kama rasta za njia mbili, yani style yoyote ambayo unataka, na ni laini sana. Nywele za ndani nimesuka hiyo mistari na nimesuka mistari 14, yani minyoosho 14, nywele 14 ndani, na nimbinjua kama ambavyo unaona. I got my nails done. Don't mind about my skin wapenzi, ngozi yangu ina struggle still na madoadoa, but yeah. So rasta nitaichambua kama hivyo, kipisi kimoja cha rasta na kichambua mara tatu, napata vipisi vitatu ili nisipate vifungu vikubwa sana au vidogo sana. So that's how unachambua nywele yako, na kama nilivyokuambia tunaenda kusuka hiyo afro matata sana. It's Valentine Afro Day, you fake it till you make it, just to get that natural look afro. So nimeichambua kama hivyo kama nilivyokuambia, na misuko huko nyuma unaona mkia wangu uliobaki nimeucrochet kwa ndani ya hizo minyoosho zangu kama ambavyo unaona. Na hii rasta ni nyepesi sana kuchambua, ni laini laini sana. Kuna nywele ambazo ziko natural looking, lakini ukizishikisha hivi kwenye ngozi unaona kabisa zinachoma. Hii rasta ni laini sana na yani I just love this rasta. Naipenda sana kwa sababu ina texture kama ya natural hair, lakini pia ni laini. So na crochet kwa njia ya knotless method, knotless crochet, ambapo vifundo vinakuwa katikati ya msuko, vinakuwa havijasimama nje ya msuko. Na ninafanya hivyo kuzunguka kichwa in case kama mtu anataka kubana katikati kidoti, so huko nyuma na kuzunguka kichwa upande wa sikio mpaka huko nyuma nitaweka rasta karibu karibu, na nitafanya hiyo knotless crochet kama ambavyo unaona. Knotless crochet ni pale ambapo unafunga fundo na kuingiza upande mmoja wa rasta kama hivyo, badala ya kuingiza pande zote mbili za rasta unapofunga kifundo chako. So nitakuonyesha tena ninachomaanisha. Kwa hiyo sindano inaelekea huko chini kama ambavyo unaona, then nitafunga hiyo sindano na kuvuta. Nikiivuta ndani nitafunga kwa kutumia upande mmoja wa rasta kama hivyo. Kwa hiyo nitaziachanisha, moja nashika upande mmoja, nyingine ndo natumia kufunga kifundo, then navuta namna hiyo. Kwa hiyo kile kifundo kinakaa katikati ya msuko wangu wa nywele. Na huku pembeni nitakuonyesha hivyo hivyo, sindano inaelekea chini upande wa sikio. Kwa hiyo vifundo vyote vitakuwa katikati, havitakuwa huko kwa nje upande wa sikio. Hii itakusaidia wakati unabana, kama unabana katikati, though mimi sitobana katikati. Mimi nataka itokee afro na sitaki nibane katikati, but nakuonyesha just in case unataka kuwa na flexible katika styling hii nywele. Unaweza pia ukaweka way, though way nitaonyesha jinsi ya kuweka, lakini mimi sitotumia way, nitataka tu afro yangu isimame kawaida. I love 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 big afros wapenzi, yani that's the most amazing or a style ambayo naweza nikafanya kila siku. That's why pia nimejitahidi kukuza nywele zangu mbali na kuwa kwamba huwaga naweka hizi extensions. So huko nyuma nimeweka mbalimbali, rasta sijaziweka karibu karibu, nimezitenganisha. Huku mbele ndo nitaweka karibu karibu ili afro yetu ijae vizuri na huko kusiwe na mapengo. So hiyo ni sehemu ya way, naingiza kama hivyo, sindano inaelekea upande way ilipo, kisha naingiza upande mmoja wa rasta kufunga fundo. That's it, napata hiyo nani, napata hiyo knotless crochet kama ambavyo unaona. So sehemu ya way kama hivyo, naingiza sindano ielekee upande wa way. Yeah. So I think nimefanya knotless crochet kichwa kizima, sijatumia ule mfumo wa kufunga kawaida, na nimefunga fundo moja tu kwa sababu hii nywele inashika vizuri, haiwezi kuteleza. So yeah. Sehemu ya way sindano naelekezea kwenye unywele mmoja, sindano inaelekea upande wa way, na huku kwenye nywele nyingine sindano inaelekea upande ambao way ipo. Kisha ukivuta, wakati wa kufunga kifundo unafunga kwa kutumia upande mmoja wa rasta, upande mmoja wa rasta unakuwa umebaki. So that's what I did wapenzi wangu. Msisahau kunifollow Instagram, nitaweka picha nyingi kuhusiana na hii nywele, utaweza kuielewa vizuri inakuwaje ikimalizika.
Natumia jina vivianatz.official. Kama bado hujanifollow, follow me on Instagram to join the family wapenzi, na pia wale ambao mnataka kuwa mnasukwa na mimi, finally tunafanya hiyo huduma, nafanya hiyo huduma na kusuka mwenyewe personally, but tunaenda kwa appointment. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu, namba yangu ipo Instagram, nimeweka katika post zangu, unaweza kukuta namba yangu ya simu, unanipigia, tunafanya appointment, unakuja kusuka ukiwa comfortable, haupangi foleni. So karibuni sana na bei zetu ziko very affordable, na asanteni sana kwa kunipenda, kwa kunifuatilia all this time. Happy Valentines. So hapo mbele tunatengeneza sasa a more natural look. Kwa hiyo natumia huo mswaki na kuwa kama na vichana chana hivyo vinywele vya mbele kuvipelekea huko mbele sehemu ya paji la uso. Lengo ni kutaka kupata ile roughness kwenye hii afro iweze kukaa vizuri, iweze kuonekana kama imeota tu kwenye ngozi yako ya kichwa, na hutumii nguvu, haitumii muda mrefu, in a minute unapata that natural look, sweetheart, na inakaa very very natural. Unaweza ukaona jinsi tofauti ya huku niliko kutengeneza na huku ambako naendelea kukutengeneza. So that's what you have to do ukiwa unafanya hii natural look. Hii nywele ina texture nzuri nzuri sana, yani sana, nimeipenda sana mimi personally. So the next step, tumeshafanya huko natural look, huko mbele tunaenda sasa kutrim. Kutrim kwa sababu mimi nataka hii afro iwe kubwa kama ilivyo, so naenda kutrim tu vile vifundo ambavyo vimejitengeneza wakati navuta rasta, kwa sababu pia hii nywele haijifungi, so natoa tu vile vifundo ambavyo vimejitengeneza ili kufanya afro iwe more smooth, iwe more natural, iwe neat, iwe perfect. Unaona, tunatafuta perfection and classness. Hicho ndio kitu ambacho tunakitafuta, lazima uslay. Guys, haijalishi unatumia nywele gani, creativity yako, take your time kuwa creative na kujiachie, usianze kujibana, oh, hii style mimi siwezi kusuka. No, katika ulimwengu wa urembo hakuna aibu, hakuna kwamba hii style mimi hainipendezi. You can pull any kind of look and look amazing. So hapo tumefikia mwisho. Usisahau kunifollow Instagram and karibuni wote kwa kusuka, and bye.